KASACO TV, we make it happen.
Okay, ladies and gentlemen, kama mnavyonizoea ni Walker Style tena. Natumai mpo salama. Pia mkumbushe huyo hapo ambaye haja subscribe channel yetu aweze kusubscribe then apate update zetu kwa kila siku ambayo inaitwa leo. Then nipo kitaani on vibe tena, si mnaelewa. Kwa omi twende na kitaa ili watu waweze kuenjoy. Leo mada iko hivi. Kati ya mama yako na mkeo au mama yako na mumeo, wewe unaweza kumchagua nani? Vitu kama na hivyo. Kwa mimi nifuate watu wangu waweze kuenjoy vitu kama na hivyo. Mzima?
Mzima.
Okay, hivi mfano wewe unajenga nyumba hapo? Okay, mfano nyumba imeungua, sawa? Na mle ndani yupo mpenzi wako na mama yako, unamchagua nani?
Mimi kiukweli namchagua mama ba.
Kwa nini?
Namheshimu mama yangu afu ndo ananizaa, siwezi nikamsamanisha mama na mke.
Kwa mke wako?
Naanza mama kwanza.
Afu mkeo mfano anakufa.
Itabidi sasa nitafanya.
Na amebaki tu mwanamke mmoja duniani.
Mke bwana. Kama nivyo mke bwana.
Unamchagua mke? Okay, asante. Okay, wewe unajenga nyumba?
Eh,
Okay, mfano kwenye nyumba ikiisha, sawa? Bahati mbaya inaungua. Alafu ndani mama yako yupo na mkeo. Alafu imagine hapa duniani imebaki tu mke wako tu. Utamchagua nani?
mke wangu.
Kwa nini?
Ni mke wangu kwa maana tunaongoza familia naye.
Mama yako je?
Siwezi kuongeza naye familia.
Why?
Why?
Afu yani yeye aliamua kukuzaa wewe. Alafu wewe unaamua kumtelekeza kwa nini?
Yeye afe tu. Si mama.
Ah?
Yeye ni mama, afe tu, tuongeza wengine na mke wangu.
Okay, asante. Mambo vipi?
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Okay, hivi kwenye nyumba yenu sawa? Bahati mbaya nyumba ikaungua. Alafu mle ndani yupo mama yako na mme wako, utamchagua nani? Yaani mtu wa kwanza kabisa wewe kumuokoa, unamuokoa nani?
Naanza mama yangu.
Kwa nini mama yako?
Yaani ndo na uchungu naye pamoja naanza kwanza mama yangu, kisha mtoto wangu, kisha wengine wamefuata.
Mimi nilisema hivi kwenye nyumba, sawa, atakuwepo mama yako na mume wako. Wewe unaanza kumchagua nani?
Mama yangu
Kwa nini mama yako?
ndo ambayo nina uchungu naye zaidi sana.
Aha. Kwa nini mume wako huwezi kumchagua wa kwanza?
Hiyo sasa ishakuwa nyuma sasa hivi.
Ila mume wako atakuwa amebaki mwanaume pekee hapa duniani, wewe utaishi bila mume, utakubali?
Kidogo yani utafanya hivyo ili ukokoa mama yako ili usibaki. Jua mwanaume akishasema eti anakuacha. Anakuacha, lakini mama yako ataweza sema eti huyu sio mtoto wako, lakini wewe mwenyewe unaweza kumwambia mama achana hivyo, ijapokuwa utakuwa unamkosea atakusamea, lakini mwanaume ikikuwa unamkosea atakusamea.
Okay, lakini huyo mume wako sawa, haujazaa naye, lakini mama yako amewazaa nyinyi mpo 10, babako akafa. Kwa duniani, yani dunia nzima kabisa imebaki mwanaume mmoja, wewe unafanyeje?
Yaani hapo hivyo sina swali nani tofauti na hiyo.
Da, kwa mume wako unamwacha afe.
Afe tu.
Na hujazaa naye. Kwa hiyo unakufa bila kuzaa.
Bado.
Mungu akakutuma uje uzae, kwa hiyo unakufa bila kuzaa. Hapo unakuwa na maana gani hapa duniani sasa?
Yaani hapo. Hiyo swali na nishindia sasa.
Kwa hiyo naona napenda marehemu alikufa. Marehemu sikia. Marehemu alizaliwa na akafa. Ndio unataka?
Ni kawaida.
Kia. Asante. Kimambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Okay, kwenye nyumba yako sawa?
Yeah.
Nyumba imeungua. Alafu mle ndani alikuwa mama yako na mpenzi wako. Wewe unamchagua nani?
Mama.
Kwa nini mama yako?
Kwa sababu ndo alinizaa.
Kwa mpenzi wako?
Nitampata tu.
Utampata kivipi? Kwa sababu hapa duniani sawa, atakuwa amebaki yule mwanamke wako tu mmoja na mama yako, yani ni wawili, mama yako na mpenzi wako.
Kwa yeah.
Wewe unaanza kumchagua nani?
Sasa itakuwaje mwanamke mmoja dada?
Ndio atakuwa amebaki, yani hivyo dunia imekuwa imeteketea. Kwa hiyo nyumba si ziliungua. Alafu mle ndani bahati mbaya kabaki mama yako na mpenzi wako. Wewe unamchagua nani?
Namchagua tu mama mimi.
Mpenzi wako unamwacha afe? Kwa hiyo na hujazaa lakini. Kwa hiyo utakubali ile marehemu alizaliwa akaishi na akafa?
Itakuwa ni hivyo hivyo tu dada yangu. Kwani
Mungu aliwatuma nendeni mkajaze dunia. Kwa hiyo unakubali kuja na usijaze dunia kabisa. Yaani wewe ndio ujazwe lakini wewe usijaze.
ya inawezekana.
Kwa hiyo
Mimi siwezi nikakuwa na lingine la kusema tena.
kwa mama yako unampa thamani gani mpaka mpenzi wako muache?
Na nitampa samani, si nitampa samani wa mama tu ile ile.
Ya umama. Mama yako yeye amekuzaa afu unashindwa kuzaa.
Inawezekanaga yote hiyo.
Okay, asante. Mambo vipi?
Safi sana.
Mzima? Okay, kwenye nyumba yako sawa? Imeungua.
Sawa? Nyumba yako mle ndani yani kabisa mna mamako na kuna mpenzi wako, unamchagua nani?
Nitamchagua Maza sababu ndo anajua malezi yangu nini, amenilea vipi, yani nilivyokuwa mdogo mpaka nakua. Yeah, nitamchagua Maza tu.
Kwa nini usimchague mpenzi wako?
Mpenzi wangu ni vitu vya muda.
Ni vitu vya muda.
Yeah.
Kwa hiyo unakufa bila kuzaa.
Inawezekana.
Kwa hiyo utakubali tu ufe si eti?
Nitakubali maana Yesu alikufa hana mtoto nini, si unajua zile.
Ila nyie binadamu, okay.
Yesu wafuasi wale.
Nyie binadamu sawa, mmetumwa mje mzaje eti na watuma nendeni mkajaze dunia. Ila wewe umekuja kujazwa, afu unashindwa kujaza. Unakubali?
Yeah, nitakubali tu.
Afu umebaki tu mwanamke mmoja duniani. Wewe unapangaje hapo hayo maisha?
Haijalishi sister, alafu hapo kwanza sielewi atabakiaje mwanamke mmoja dunia nzima yani.
Atabaki, yani hapo swali ni kama vile Sodoma na Gomora, sawa? Kwa hiyo vitu kama yani ilivyoteketea. Sasa bahati mbaya akabaki mamako na mpenzi wako. Sasa wewe unamuaje hapo?
Kiukweli mimi naamua Maza tu.
Kwa mamako unazaa naye au?
Amna, mimi sizai na mama sababu ndio ni mwanamke, sababu nimeishi na mama sana sasa.
Ila mamako ni mwanamke.
Alafu siwezi nikakubali nimpoteze Maza kirahisi yani. Kirahisi tu hivyo yani nimpoteze mama. Ni uongo.
Okay, unamwambia mamako yani neno moja tu kwa mamako basi.
Nampenda sana mama yangu. Na huko aliko ninamuombea sana mama yangu.
Yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Okay, asante kwa muda wako.
Yeah, asante sana.
Mzima? Hivi kwenye nyumba yako sawa? Yupo mama yako na mpenzi wako. Afu imagine nyumba imeungua. Wewe unaanza kumuokoa na?
Mama yangu.
Kwa nini?
Si mama ndo nizaa mpenzi, nitatafuta mwingine, kwani mama akifa nitampata mwingine?
Hamna, yani hapa duniani atabaki mpenzi wako mmoja na mama yako mmoja tu. Watu wote washakufa. Kwa hiyo unaanza kumchagua nani?
Nitakaa na mama.
Kwa hiyo mama yako ndio unazaa naye.
Inawezekana kwa shida.
Mama yako amekuja kuzaa wewe, inabidi na wewe uzae.
Haya po, hata nikizaa naye kuna shida.
Okay, kwa hiyo anakuwa mpenzi wako.
Inawezekana.
Okay, unaanza kumchagua mpenzi wako, unamaanisha si eti?
Ni sio mama hivyo.
Ndio hivyo mpenzi wako. Eti mimi unaona, sikia nikwambie. Kuna mtu ambaye anamuitaga mpenzi wake mama, eti mamangu, mamangu. Kwa hiyo okay, so unamuita mpenzi wako mamangu.
Inawezekana lakini.
Kwa sasa hivi utaanza kumchagua mama yako eti mimi mpenzi wako si eti?
Mimi sema mama mzazi, mimi sijasema mpenzi bwana.
Okay, mama
Unalazimisha nikubali.
Bana, poa bana.
mzima.
Fresh bana.
Okay, wewe unaanza kumchagua nani kati ya hao wawili?
Inategemeana na urahisi wa jambo na
Okay, ni nyumba imeungua. Sawa? Alafu yupo mama yako na mpenzi wako, unaanza kumchagua nani?
ni vizuri sawa, nyumba imeungua sawa. Haya, kama mfano kama mamangu upo chumbani, mpenzi wangu upo sebleni. Kwa hiyo inategemeana na urahisi, lazima mimi nitaenda sehemu ambapo kuna urahisi wa mimi kuokoa.
Okay, wote wapo sebleni.
Wote hapo sebleni. Mimi nitaangalia upendo sasa hapo. Mimi naangalia upendo. Je, mamangu naye kama ni mchawi vipi? Mimi naangalia upendo sasa.
Okay, mama yako ni mchawi ila anakupenda.
Ha? Naelewa kwamba ananipenda ila upendo wake utakuwa kinafiki sasa. Inategemeana kwa maana mimi nataka kumaanisha kwamba inategemeana sawa dadangu eh. Inategemeana kivipi? Maana yoyote ambaye nitapata urahisi wa kumshika mkono na kumtoa nje basi huyo ndo ana bahati ya kuokolewa yani.
Mfano mpenzi wako ndo amepata bahati hiyo.
Mbona unaelekeza sana kwa mpenzi?
Basi kama basi sawa sawa.
Kwa nini usisemi mama?
Kama mpenzi wangu, kama mpenzi ndo kapata bahati hiyo basi Mwenyezi Mungu ndo aliipanga. Na alipanga iwe hivyo.
Okay, akiwa mama sasa, wewe unajifeel vipi kuishi bila mpenzi?
Kuishi bila mpenzi kwanza, mimi naweza nikasema kwamba ni kitu ambacho kinawezekana, afu of course hakiwezekani. Why? Kwa sababu mpenzi sio lazima kuwa naye, sawa?
Mama.
Ila mama ni muhimu sana kwenye maisha, unaelewa hicho kitu eh?
Hata ufe bila kuzaa ni muhimu tu.
Ya, wapo wangapi ambao wamekufa bila kuzaa?
Afu masta kuzidi wakina Kanumba.
So wapo wengi, afu mastaa mbona amekufa?
Okay, asante kwa muda wako bro.
Haya, poa.
Mzima.
Ya mzima.
Okay, ni mfano sawa. Kuna nyumba ambayo imeungua.
Yeah.
Then mle ndani kuna mkeo na mama yako, unataka kumchagua nani?
Mimi nitachagua mke wangu.
Kwa nini?
Kwa sababu mke wangu sasa atanileta mwenyewe mtoto.
Mama yako je?
Tu.
Hapo imagine akifa utapata mama mwingine.
Ai. Swali ngumu sana kabisa. Kwa hapo mimi cha kusema ni bora tu ni watu wote. Maana hapo hiyo sijui kama nitasaidia nani na niache nani.
Hapana, ni lazima umchague tu mtu mmoja.
Ni lazima. Basi nitaenda kwa mama.
Kwa nini mama?
Unajua mama ndio Mungu wangu wa kwanza hapa chini ya jua. Maana bila mama mimi siwezi kuwepo. Yeah. Yaani mama ndio mtu wangu wa kwanza hapa chini ya jua. Kwa mama yangu angekuwa hayupo, mimi sijui kama ningekuwa nani kwa sasa. Kwa najisifia kwa sasa kwa sababu ya mama yangu.
Okay, tufanye kama mfano tena mwingine. Sawa? Amebaki tu mke mmoja hapa duniani, ndio huyo mkeo. Na ndio mwanamke pekee amebaki hapa duniani ambaye hana mume yani.
Yaani watu wote hawapo, amebaki mama yako na mkeo. Wewe unamchagua nani? Au umeelezea tu upande wa mama?
Nitachagua mama. Nitachagua tu mama.
Okay, asante kwa muda wako. Alafu mle ndani kuna mpenzi wako na mama yako, unaweza kumchagua nani?
Ah, hapo ni mama.
Kwa nini mama?
Mama. Ya, mama ndo nampenda hapo.
Kwa mkeo haumpendi?
Da.
Mke tulikutana ukubwani bana.
Nini?
Tumekutana ukubwani mke wangu.
Kwa amebaki mwenyewe lakini hapa duniani. Kwa sasa hapo na
Tumekutana ukubwani, mama yangu nilianza naye kipindi nipo naye tangu nipo utotoni kabisa, lakini mwanamke nimekutana naye tu ukubwani.
kwa ndo sababu ya wewe kumwacha mama, yani mpenzi wako unaenda
Ndio hivyo sasa imeeleweka.
Alafu tena hao mademu hawaeleweki yani.
Hamna, sio kwamba haeleweki. Yaani hapo anaeleweka kwa sababu gani? Amebaki mwenyewe duniani na hata ujitahidi utampata mwanamke mwingine zaidi yake.
Wanawake ni wengi.
Hamna, yani ni mfano, ni kama mfano mwingine sawa? Dunia nzima hakuna tena mwanamke hata huyu. Amebaki huyo huyo mmoja na mama yako pia. Yaani ni wanawake wawili, mama yako na mpenzi wako. Sasa hapo wewe, okay, ilikuwa hivi, sikia nikwambie, ilikuwa hivi. Sawa, mnisikize vizuri. Nilianza hivi. Kuna nyumba fulani ambayo imeungua. Sawa, kwenye hiyo nyumba kuna mama yako na mpenzi wako. Sawa? Unaweza kumchagua nani? Okay, sikiza please. Wewe ukasema kuwa unamchagua mama yako, sawa? Mimi nikasema kwa nini mama yako, ukatoa maelezo. Then nikatoa mfano mwingine. Dunia nzima hamna mwanamke hata mmoja. Wewe unamchagua nani sasa? Kati ya wawili unaanza kumchagua nani?
Mke wangu namchukua.
Wewe!
Mke wangu kwa sababu tuendeleze.
Wewe unaanza kumchagua nani?
Nachukua mke hapo.
Sasa kwa nini unamwacha mama yako lakini?
Anabaki tu.
Kwa nini unamwacha na wakati mama yako wewe alikubeba miezi 9 sawa? Akakuzaa. Akakukuza kwa malezi bora nini, ukilia na kuogesha, aweze kalala bila wewe hujasinzia, vitu kama na hivyo. Kwa hiyo unaamua kumwacha kabisa teketee.
Mama anabaki kabisa.
Da.
Mke wangu.
Neno moja kwa mama yako kabla hajafa.
Neno moja, nakupenda sana mama yangu.
Ila
Mungu akulaze mahali pema tu.
jamani, hebu chukueni tano.
Wote ni wa muhimu kwangu.
Okay, inabidi tu mchague mtu mmoja.
Eh, hey. Yaani sijui yani, mama,
Kwa nini mama?
kwa sababu ndo anajua uchungu wangu.
Okay, mfano mwingine tena umekuja. Dunia nzima hamna mwanaume yeyote, amebaki tu mume wako na mama yako. Unaweza kumchagua nani sasa hapo?
Dunia nzima hamna mtu hata huyu, wapo tu hao wawili.
Yaani mmebaki tu watu watatu. Wewe, mume wako na mama yako. Niambie.
Mamangu
Mama yako tu. Ila ukipewa kwa sasa hivi, ukipewa milioni 10 uache kufanya mapenzi, unakubali?
hapana.
Kwa nini sasa umwache mume wako na wakati wewe hutaki kuacha kufanya mapenzi?
Kuna utofauti wa hela na mtu.
Jamani, utofauti uko wapi? Sasa naomba wewe utofauti.
Mtu ndo anatafuta hela, hela imtafuti mtu.
Okay, mimi naelewa hilo. Ila iko hivi, nilikwambia mama yako na mume wako. Wewe unamchagua nani? Ukasema unamchagua mama. Sasa ukipewa milioni 10 uache kufanya mapenzi, utakubali? Na wakati umemwacha mume wako?
Ina maana hapo ni vitu vile ambavyo viko tofauti. Umeshatofautisha mme na hela, alafu umetofautisha mme na mama.
Okay, mimi naelewa kama natofautisha, lakini wewe uchague sasa. Unaacha utamu au unachukua pesa?
Sichukui hela.
Okay, vipi kaka?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Nadhani bado umeelewa unamchagua nani?
Mimi namchagua mama yangu kwa sababu yeye ndo amenizaa.
Kwa nini mama? Afu mpenzi wako unamwachia na?
Sasa ni maamuzi yake kama atakubali kubaki na mimi ama ataacha.
Hamna, shida iko hivi, yani nyumba kabisa imeungua. Unaona? Afu wote wanahitaji msaada wako na inahitajika tu msaidie mtu mmoja. Wewe unaanza kumchagua nani?
Sinamchagua mama yangu
Kwa nini mama yako sasa?
kwa sababu yeye ndo ambaye amenizaa.
Okay, tufanye mfano sasa. Yule mpenzi wako amebaki tu mmoja hapa duniani, unaona? Ukimwacha afya hutompata mwingine.
Ni bora tu niishi hivyo hivyo.
Bora hivyo. Mama yako ametumwa je kujaza dunia, lakini umekubali kujazwa ili wewe usijaze, si eti?
Ah, sasa hapo ni maamuzi. Sasa hapo maamuzi yanakuwa magumu siku.
Kwa hiyo unakubali yale maoni ya kuwa yale sijui wanaitaga utuba ya kuwa marehemu alizaliwa na akafa, unaikubali?
Eh, hiyo ni kweli.
Kwa nini uikubali sasa? Na wakati babako mfano, yani babu yako alifariki, sawa?
Lakini walisema marehemu alikufa, aliacha wajukuu, aliacha watoto wangapi? Sasa wewe ulikufa, unakufa afu unaambiwa tu kuwa marehemu marehemu alizaliwa na akafa. Unakubali hiyo?
Hiyo inawezekana, wapo watu wengi ambao wamekufa bila kuzaa wapo.
Kwa hiyo unaridhia.
Inawezekana.
Okay, neno moja kwa mamako.
Mimi nampenda sana tu.
Mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Okay, mfano tu nyumba yenu ghafla tu ikaungua. Afu mle ndani mna mkeo na mamako. Wewe unaweza kumchagua nani?
Kama mimi hapa kwangu,
Ambaye utamuokoa kabisa wewe, kabisa aishi.
kama mimi hapa naweza nikamchagua mama kwanza nikamuokoa,
Kwa nini mama?
kwa sababu mama duniani ni mmoja tu.
Okay, ila mpenzi sahi, kwa yani huyo mkeo kwa muda huo atabaki ni mwenyewe tu duniani. Yaani apatwe kwa mwanamke mwingine zaidi yake.
Anaweza kukuta tu namchagua, kumbe nyuma tu kuna mambo mengine anafanya, anaweza kawa ananicheat nini.
Yaani muda yani
Lakini mama yangu ni siku zote nakuwa mama mmoja tu. Nikimpoteza kumpata tena itakuwa tabu sasa.
iko hivi, yani iko hivi, yani muda huo yeye hatakuchiti tena.
Lazima nimuokoe mara ya kwanza.
Sababu gani? Yaani duniani mtabaki tu wewe, mkeo na mama yako. Sasa hapo kwenye hilo janga, wewe unaweza kumchagua nani?
Ndio nimekwambia ni mamangu.
Kwa upo tayari kuishi na mkeo?
Kuishi na mke wangu niko tayari.
Upo tayari kivipi na wakati utamwacha ateketee katika nani? Mimi nimekwambia hivi nyumba imeungua, sawa? Kwa upo tayari kumwacha mke wako ateketee?
Hamna, siwezi kumwacha ateketee. Mimi kwa uwezo wangu mimi naweza nikatafuta jinsi ya kuwasaidia wote, ila mtu wa kwanza naweza nikamsaidia ni kama mamangu
Pia huwezi kumwacha mama yako ateketee. Hamna, yani ni lazima tu mchague mtu mmoja. Kwa hiyo huyo mmoja mimi ndo ambaye namtaka.
mmoja, ndo mama sasa.
Mkeo kwa unamwacha afe tu.
Hamna, simwache afe, sababu ni majanga yametokea, ajali.
Ila atakufa. Sababu moto ni mkali.
Ila yote tu naona kama ni kazi kuchagua.
Chagua tu bwana. Hivi nikikuletea noti 5,000 na 10,000, unachagua ipi kati ya hizo mbili?
Nachagua 10,000 kwa sababu ndo noti kubwa.
Okay, kati ya mama yako na mkeo unamchagua nani?
Ni mama kwa sababu wanawake wa sasa hivi
Amna, sio sasa hivi. Yaani muda huo atabaki ni yeye mmoja tu.
ila kama ni mmoja tu kwangu naweza nikachagua mwanamke.
Kwa hiyo unamwacha mama yako naye afe.
Mamangu.
Sababu mama yako naye atabaki ni yeye mmoja tu, utabaki na ndugu tena.
Sasa nasikia ndio yale yale.
Kwa hapo yani unaamua nini sasa?
Niseme nichague mama niulize,
Hapo unaamua nini?
Ni bora na mimi nijiteketeze nife.
Aisee, kwa nini sasa?
Kuliko ni wakose wote.
Hamna, sio kwamba wakose wote. Hautawakosa wote. Yaani unamchagua mmoja tu.
Mmoja. Wote kwanza kwangu kwa sasa hivi kwanza naona kama wote naona kama wanalingana yani.
Wanalingana kwa unachokitaka kwa mkeo mama yako anakupa. Hata lile tunda mama yako anakupa.
Hawezi kunipa. Mama, kuna kazi nyingine za mama anaweza kunisaidia kama mama yangu.
Hawezi. Naelewa, lakini umesema wote wanalingana. Sawa? Kwa kuwa umesema wote wanalingana, it means ukitaka kitu kwa mkeo akikunyima, mama yako ukienda anakupatia. Ukimwambia mama yako, mama mimi nataka hivi na hivi, akikataa unaenda kwa mkeo anakupa. Unaona? Kwa hiyo mama yako ukimuhitaji sometimes anakupa, si eti? Kwa kuwa wote si wamelingana.
Hamna. Hamna. Unajua wanalingana kwa lipi sasa?
Basi chagua sasa.
Mke wangu ana thamani kwa sababu ni mke wangu. Kuna mambo mengine kama yale kuhusu hilo tunda ambayo umesema, hilo lenyewe ni thamani kwangu na jina la mke wangu ni thamani kwangu. Mama naye ni mtu ambaye amenilea, amenitunza miezi 9 tumboni, afu akanilea paka akanikuza hapa nilipo, nikafikia muda wa kunani kutafuta mke. Sasa na yeye siwezi kumwacha, na yeye nampenda.
Okay, I mean wote unawapenda ila chagua mmoja ili mimi nirizike sasa.
Mimi kwangu kweli hapo siwezi kuchagua mmoja, maana wote wana thamani.
Kwa hiyo wafe wote.
Napambana, natafuta jinsi watoke wote.
Hamna jinsi ya kupambana. Yaani Mungu alikupa tu uwezo wa kumchagua mtu mmoja bwana.
Mmoja. Mmoja, ukisema mmoja ni kama vile nilivyokuambia, mke wangu kama Kama kwa sasa mimi nikiangalia wanawake wa sasa naweza nikachagua mama.
Nakwambia hivi, kwa muda huo wa ajali atabaki ni mkeo tu, na hatakuwa na tabia za ovyo, hatakuchiti, hatofanya chochote, wala yani hatakuwa na tabia za ovyo, na mama yako atabaki kuwa yule yule mama yako. Kwa hiyo sasa hapo wewe unaamua nini?
Ndio ile nimekwambia, nimeamua naweza nikamchagua mama.
I say huyo hapa amesema kuwa anampenda sana mama yake, ila mpenzi wake pia anampenda, lakini hamuhitaji vitu kama hivyo. Sijui mnanielewa. Kwa neno moja kwa mpenzi wako.
Neno moja kwa mpenzi wangu. Mpenzi wangu, kama unanipenda kweli nipende. Nikiona kama unanipenda kweli na mimi naweza nikakupenda.
Na utamuokoa kwenye ile janga ambalo litakuja hapo mbeleni.
Nitamuokoa, nitamuokoa.
Okay, asante kwa muda wako. Okay, I think nitakuwa mmeenjoy sana na Home Vibe. Hilo ndio vibe la kitaa. Pia nadhani maoni yao mtakuwa mmeyaelewa, na pia kuna uchaguzi ambao umefanyika. Watu wengi sana walipendelea mama, then wakatoa na baadhi ya sababu fulani kwa nini walimchagua mama. Unaona? Kwa wewe ambaye sijakufikia, uta comment hapo ili niweze kuona vitu kama na hivyo. Kwa tukutane katika kipindi kingine. Bye.
KASACO TV, we make it happen.